Utaforce kila kitu kihappen, lakini sasa hivi unatuambia Mungu akubariki hata kakarina tu ndugu yangu.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Okay, hongera kwa project kali.
Nashukuru sana.
So baada ya mapokezi mazuri ya remix kati yako wewe na Rayvanny kwenye huu mwaka, inaweza kuwa ni moja ya sababu ambayo ukasema hata nikirudi inabidi nirudi na Bwana Chui tena.
Kwa sababu ilikuwa imenichukua muda mrefu kidogo. Alafu pia nilikuwa tayari kuna project kubwa ndani. Nikakaa na uongozi wa Next Level, kazungumza, wakanipa go ahead kwa sababu pia CEO mwenyewe alikuwa anaupenda sana wimbo.
Okay.
Kwa akasema mdogo wangu twende na huu.
Oh yeah. Nice. Nini ambacho unaweza ukashare na sisi kwenye project yako pamoja na Rayvanny?
Na kama cha design gani? Sababu viko vingi sana.
Idea ilikujaje mpaka tukaikamilisha? Ni wewe ulimfuata au ni yeye alikuwa anaijua nyimbo before? Ilikuwa vipi yani mpaka ikakamilika?
Kwanza kabisa nakumbuka mwezi wa 3 baada ya kutoa huu mwaka nikawa natamani kufanya tena kazi na Rayvanny.
Okay.
Kwa hiyo nikawa namtumia baadhi ya project ambazo niko nazo na ambazo naendelea kurekodi. Nikawa namtumia nyingi sana. Nimwambia bro, natamani tufanye ngoma nyingine.
Okay.
Akaniambia kwa unanitumia nyimbo tu, nitakaoipenda nitakwambia nitafanya. Nikawa namtumia nyimbo zaidi ya 50.
No. No, my
Yeah, kila siku natuma, ananiambia hii kali na marekebisho, au sometimes ananiambia hii sawa, lakini kuna namna kabisa unaona kabisa hii hajaifeel, sema anashindwa kuniambia kwamba hajaelewa.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikajaribu kufikiria naweza kufanya kitu gani. Ndio mpaka Mwenyezi Mungu tu ikaja idea. Nikaenda studio siku ambayo nilikuwa na vibe tu. Hii nimepiga freestyle.
Okay.
Yeah.
Nice.
Tumizuka tu ile sababu unajua mimi kama nimeshazoea mangoma fulani vya inspiration na chapa sana. Kwa hiyo nikaona kabisa idea hii inaweza ikamfaa Chui. Kwa hiyo nikachapa goma nikamtumia usiku. Alikuwa ameenda Burundi. Nikamtumia wimbo, akanipigia simu hapo hapo akaniambia hii kali nikirudi naua.
Ndugu wangu, asante.
Akanitumia baadhi ya marekebisho ambayo inabidi nirekebishe. Ilikuwa ni kwenye chorus. So nikaenda nikarekebisha, nikamtumia, akaniambia iko sawa. Alivyorudi tu akarekodi kama surprise, akanipigia simu usiku saa 10 akaniambia njoo usikize ngoma.
Okay.
Baada akasikiza ngoma akawa verse yake ndo kama hivyo, akawa ameua sana. Basi tukaanza kupanga tarehe za kutoka, lakini nimepitia pia changamoto kwa sababu haikuwa rahisi.
Okay. Sure. Mapokezi yapoje so far?
Mapokezi mazuri kwa kusema kweli kabisa. Tunaona inafanya vizuri. Yaani sio tunazungumzia kufanya vizuri, inafanya vizuri nchi zote.
Okay.
Kwa sababu pia hata nimetoka kuangalia sasa hivi hapa na iko trending namba ngapi sijui Kenya. Sio muda mrefu. Kwa hiyo ni wimbo ambao unafanya vizuri sana.
Nice.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Safi, tuendelee kusupport muziki mzuri kutoka kwake Mange. Ana ngoma mpya ambayo ameshirikiana na Rayvanny, ndio tunafungia The Spark ya Clouds TV today. Shout out kwa timu nzima, DJ Fantastic, mimi naitwa Lolo.